Maisha yaendelee. Kwa hiyo there is nothing surprising mimi labda kuongea naye ama maybe akini invite kwenye shughuli yake yoyote mimi nisiende. Na kilichowashock watu zaidi ni kwamba Wema kainvitiwa kwenye shughuli ya Wasafi, kaenda, and then Diamond kaenda akamsalimia. Me and Diamond did not kiss. Me and Diamond did not do anything ya kuonesha mapenzi. I hug my friends. Kumkumbatia au yeye kunikumbatia does not mean kwamba eti mimi na yeye we're dating. So hakuna kitu kama hicho. Me and Diamond are just good friends, na Diamond anaenda kuwa bosi wangu sasa hivi.
Bosi wa nini?
Yes.
Hebu tuweke wazi.
Nitakuwa na kipindi Wasafi TV. Yes.
Kuna picha zilivuja. Tuelezea kweli.
Picha gani? Za mimi na Diamond? Za
Kwa huna taarifa na hizo
Picha gani?
picha imeonekana huko ofisi na Diamond.
Watakuwa wameedit.
Je,
Labda ni za zamani sana. Obviously hizo ni picha za zamani. Mimi Diamond alikuwa ni mpenzi wangu, yes.
Zari anaposti kwamba analalamika wewe ndo so, yani wewe ndo tatizo la yeye katika mahusiano yake yeye.
Hapana, nani, she should sit down with mwanaume wake amuulize vizuri. Hivyo. I've got nothing to do with Diamond right now. Kabisa, he's just my good friend and we support each other. I support him, he supports me. Basi, that's it.
Labda unadhani ile kumbatio ambayo mlilifanya wewe na Diamond, ingekuwa ni wewe ungejisikiaje kama ni ingekuwa ni kwa sababu labda kwa upande wa pili unaweza kuona labda kumbatio ni dogo lile, alafu kama kulikuwa kuna unaonyesha kama kuna uharibifu fulani.
Hivyo. Not hatukukiss. Hatukukiss. Ila tu the kumbatio, yani
The hug.
maybe it's just the chemistry. Yani maybe it's just the chemistry between me and him, but hakuna chochote, no strings attached. Yani no strings attached at all. Yani I can assure you. Kabisa. Labda tu ni chemistry yangu mimi na Diamond. I've been dating Diamond for muda. We've been on and off, on and off. Kwa hiyo chemistry katika wapenzi waga, if it's there, it's just there. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema hamna kitu chochote, yani hivyo.
Kilichowashock watu wengi ni kwamba hiyo style yako ya wewe kudate na Diamond ya on and off. So wasiwasi wetu ilikuwa ni kuwa sasa hivi umesha turn tena on.
Tutakuwa tuko on.
Yeah. Na ndio maana hata umeona Zari naye kidogo amepanic.
No, ana sababu nyingi sana za kupanic za nyuma za Diamond, sio hii ya juzi ya nini. Labda tu maybe kuna kitu kingine nini linked to that, lakini sio ya kwangu.
Labda kukuwa mshauri labda kwa Zari, kwa sababu tayari wanazaa mtoto na Diamond.
Mi siwezi kuwa mshauri kwa Zari.
Kwa nini dada?
Siwezi.
Sorry madam. Pengine labda Diamond akija akitaka marudiano, uko tayari?
Hapana.
Kwa nini?
No.
Umeshamchoka.
You guys are